Ya nchi katika ibara ya 107 herufi A ibara ndogo ya pili D ambayo inasema kutocheleweshwa kwa haki bila ya sababu ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, wajibu wa mahakama na wadau wengine wa haki ni kuhakikisha kuwa haki inatolewa kwa wakati, kwa kuzingatia weledi wa taaluma zetu na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. Hivyo basi ni wajibu wetu kuhakikisha tunatoa haki kwa wakati.
Ni kulinda amani pamoja na kuhakikisha utawala wa sheria unakuwepo. Wadau wa sheria ni akina nani? Wadau kwa ujumla tunaongelea wananchi, polisi, mawakili wote wa serikali na wa kujitegemea, polisi, lakini vile vile na mahakama. Kwa leo nitajikita zaidi kuongelea sasa wajibu wa wadau hawa katika kuhakikisha sasa haki inatolewa kwa wakati. Kwanza kabisa nitaanza na wananchi. Katika utoaji wa haki kwa wakati, wananchi wanalo jukumu kubwa ambalo linaanza kwa kuripoti matukio yote ya uhalifu au uvunjaji wa amani kwa wakati. Wananchi wanapotoa taarifa kwa wakati inasaidia na vyombo vingine kufanya kazi zao kwa wakati. Vile vile, kwa kuwa wananchi ndio haswa wadawa katika mashauri mbalimbali katika kesi za jinai na hata zile za madai, wanao wajibu wa kusaidia mahakama kumaliza mashauri kwa wakati, hususan pale wanapohitajika kuwepo kwenye mashauri yao au pale wanapohitajika kufika mbele ya mahakama kwa ajili ya kutoa ushahidi. Ni mara nyingi sana tunaona katika nyakati tofauti wananchi ama wadawa katika mashauri ndio wanakuwa vikwazo na utoaji wa haki kwa wakati, wanakuwa vikwazo katika utoaji wa haki kwa wakati, kwa sababu pale wanapokuwa wanahitajika kufika kwa ajili ya mashauri hawafiki, na badala yake huzitupia lawama mahakama wakiona ndiyo chanzo cha kucheleweshwa kwa haki kwa upande wao. Hivyo basi ni wasihi tu wananchi muweze kuzingatia sasa pale mnapokuwa mnahitajika. Polisi wanafanya kazi chini ya sheria mbalimbali za nchi, ikiwa ni pamoja na sheria ya mwenendo wa makosa ya
Na mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya Kishapu Mheshimiwa Rwezaula Sixbert, waheshimiwa wageni waalikwa ambao karibu wote nimewatambulisha, waheshimiwa mahakimu wenzangu, mabibi na mabwana, kwa heshima nachukua fursa hii kuwakaribisha katika viwanja vya mahakama ya wilaya ya Kishapu ili kushiriki nasi kilele cha kuadhimisha siku ya sheria nchini yenye kauli mbiu inayosema utoaji wa haki. Kuisubiri na kuiadhimisha sio sahihi. Hii wiki ama siku tatu nne ambazo watumishi wa mahakama wanatembelea jamii kujua hoja mbalimbali ambazo wananchi pengine hawana fursa ya kuzisema akiwa mbele ya hakimu ni jambo muhimu sana. Na sio tu kwa hiyo jamii, hata kwa watumishi wa mahakama. Kuna jambo ambalo mtumishi wa mahakama kwa nafasi yake kama karani ama mhasibu hawezi kulisema akiwa. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema kwamba mada kuu ama maudhui ya mwaka huu ni utoaji wa haki kwa wakati, wajibu wa mahakama. Nitaanza na kipengele cha utoaji wa haki kwa wakati. Tunashirikisha wadau wengi sana ili waweze kutuwezesha hasa katika hiyo wiki, kwamba tukiwa nje ya vikao vya mahakama wakati tunamaanisha nini? Kwamba kama mwendesha mashtaka ataleta wa mashahidi wa kwake kwa wakati, kama walivyotangulia kusema watangulizi wangu, kesi zitaenda kwa wakati. Ikiwa daktari ama DMO atatoa madaktari wake ambao kwa njia moja ama nyingine Walishiriki kufanya shughuli ya kitabibu kwa mtoto aliyeingiliwa kwa mwili, akija kwa wakati itasababisha pia hakimu aandike hukumu.
Kwa jina ninaitwa Sailo Stefano, ni mgeni mwalikwa katika sherehe hii ya siku ya sheria duniani. Kwanza nashukuru sana, namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuwa anaadhimisha hii siku ya sheria duniani. Nilichojifunza mimi, kwanza sisi tulikuwa watu duni sana ambao tulikuwa hatuelewi maana ya sheria. Watu tulikuwa tunapata hata ukipata kesi zako unaenda kushtaki, tulikuwa hatujui kwamba tuanzie wapi na tuishie wapi. Tulikuwa tunakandamizwa sana. Kwa kuwa leo nimefika hapa kushuhudia na nimepata ujumbe na nimejifunza kama mimi. Nafikiri nitawakilisha ambao hawakufika hata huku kuwaelimisha. Asanteni sana, asanteni sana. Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kuwa anaadhimisha siku hii na kutuelimisha ambao tulikuwa hatujui. Asanteni.
Siku ya sheria, ambapo kabla sijaanza kusemea kauli mbiu, naomba nijitaje majina mimi mwenyewe. Kwa majina naitwa Mwalimu Tabe Agustino Mwananziche. Ni mwalimu ambaye nimebahatika kushiriki haya maadhimisho ya sheria. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema utoaji wa haki kwa wakati, wajibu na mahakama na wadau. Kwa sisi sote tuna wajibu wa kushiriki ipasavyo katika kutekeleza majukumu mazima ya utoaji wa haki. Na tunapozungumzia wajibu, sana sana ni kwa wale ambao wanatoa ushahidi hasa mahakamani. Wakitimiza wajibu wao, hakika hata tunaposema vyombo vyetu vya mahakama vitatoa haki kwa wakati. Hatuna budi kumshukuru mwandaaji wa sherehe hii, ingawa kama tulivyosikia kwenye risala mbalimbali wanasema ni maadhimisho ya 24 toka yaanzishwe. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana wadau wote, vyombo vyote vinavyohusika, tukianzia wanafunzi, kuanzia taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, lakini pia hasa kwa upande wa jeshi la polisi na mahakama yenyewe, watende haki na wajibu ili tuweze kufikia malengo tunayotazamiana na kuondoa zile taswira ambazo wananchi wamejijengea kwamba watendewi haki, kumbe pengine ni wajibu wao pia kusikiliza na kuuliza pale ambapo kuna utata, na pia kupunguza hata msongamano wa kesi mahakamani. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu watazamaji.
Robert Farume Robert ni mwanafunzi wa kidato cha sita HGK Kishapu Sekondari. Tupo hapa kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya sheria kinchi na yamefanyika katika viwanja vya ukumbi wa mahakama ya Kishapu, na hapa tumekuja wawakilishi kutoka Kishapu Sekondari wakiwemo wanafunzi wa kidato cha tano, yani advance na O level. Kimsingi maadhimisho haya yametufanya tuweze kuelewa kitu fulani kwamba sheria hii imegawanyika katika makundi mbalimbali yakiwemo mahakama ya wilaya, mahakama kuu na rufaa, mahakama ya rufaa. Kwa hiyo mahakama haya yanafanya kazi bila kuangalia kwamba kuna interaction yoyote katika utendaji kazi. Kumbe rais ndo anaweza kuwa anasimamia hii shughuli nzima. Lakini kwa wanafunzi wengine hapa tulichojifunza, tunajaribu kutoka hapa tuweze kuwaelezea wanafunzi wenzetu kwamba sheria ni wajibu wa kila mmoja katika nchi yetu. Anabidi awe mwajibikaji katika kutoa sheria mbalimbali na kuelewa nini kinachofanyika katika mazingira. Lakini vile vile ni wajibu wa kila mwananchi kuweza kushiriki katika kutoa ushirikiano na jeshi la polisi au vyombo vya dola katika upelelezi ambao unakuwa unafanyika ambapo kuna matukio mbalimbali yasiyofaa katika nchi yetu. Kumbe hivyo ni wajibu wetu sisi wanafunzi ambao kidogo tupo katika mwendo wa elimu, ambao tunakuja kulisi vizazi hivyo vya vyeo mbalimbali, kuweza kuzingatia sheria mbalimbali ambazo tuna na mafunzo mbalimbali tunayoyapata, ili wote kwa umoja wetu tuweze kutimiza yale yote ambayo tunakuwa tumeyatoa katika mikutano kama hii. Lakini rai yangu au ombi langu kwa viongozi wa serikali, tunaomba kupitia mashule na wanafunzi mbalimbali waweze kutoa wawakilishi wa kuja mashuleni ili waweze kuwa wanaungana nasi kwa pamoja, tunauliza maswali, kwa sababu kama hapa tumejaribu kuelimishwa kidogo, lakini hatujapata maswali ya muda wa kuuliza maswali. Kumbe tungeuliza, kuna mengi ambayo tulikuwa nayo. Kwa maana hiyo, ningeomba kupitia vikundi hivi au katika hamasa hizi maswali yao yanaandaliwa na michezo mbalimbali. Lakini bila kwenda mbali, mimi pale shuleni Kishapu Sekondari, mimi ni mwenyekiti wa PCCB, yani hawa wanaoshughulika na rushwa. Kwa hiyo mimi kidogo nina uzoefu kidogo kwa vikundi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuna michezo yetu, na kama ni sheria, basi sheria na wajibu inabidi viungane kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama tungelikuwa na sisi tumejiandaa vya kutosha, tungetoa ujumbe wetu. Kwa mantiki hiyo, na mshukuru sana mwalimu aliyeweza kutoa ruhusa ili tuweze kujumuika wote kwa siku hii ya leo na uongozi mzima ulioandaa shughuli hii. Asanteni sana.
Jina naitwa Priska Joseph, nasoma darasa la sita, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Buduhe.
Mm.
Tupo katika maadhimisho ya siku ya wanasheria duniani.
Mm. Umejifunza nini kwa siku ya leo?
Nimejifunza vitu vingi kama kujua mambo mengi na kusimamia sheria ipasavyo na kujua changamoto mbalimbali za wanasheria wanazozipata hapa nchini.
Aha.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mlemva Gervas. Mimi ni hakimu mkazi mahakama ya mwanzo Kishapu. Hii ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya sheria ambayo ni maadhimisho ya 24 toka yalipoanza ambako yameadhimishwa hapa katika mahakama ya wilaya Kishapu. Vile vile kabla ya kuwa na siku hii tulikuwa na siku ya wiki ya sheria ambayo tulizunguka maeneo mbalimbali ya wilaya Kishapu kwenda kutoa elimu, ambako tuliweza kufika Mwamalasa pamoja na Magalata, na pia kwa upande wa huku tuliweza kufika Bubiki. Na baada ya kufika maeneo hayo tulikuta kwamba wana changamoto mbalimbali ikiwemo kama ardhi, migongano sana ya ardhi ambayo migogoro inachangiwa sana na familia, mirathi, pia ndoa na kuolewa kwa watoto katika umri mdogo. Katika changamoto hizi ambazo tulikutana nazo, wengi tuliweza kuwaelezea jinsi gani ya kuondokana nazo au jinsi gani ya kuwasaidia. Vile vile tulipata changamoto ambayo wananchi walikuwa hawajui nini kuanzia, sehemu gani ya kuanzia mahakama. Kwa mfano labda kuna mahakama ya mwanzo, inakuja ya wilaya, inakuja ya mkoa, inakuja mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa. Vile vile katika siku hii ya maadhimisho, dhima yetu ilikuwa kutoa haki ni wajibu wa mahakama pamoja na wadau, na unatoa haki hiyo kwa muda gani? Kwa wakati. Na vile vile katika kutoa haki kwa wakati kuna vitu mbalimbali ambavyo inabidi tushirikiane pamoja na wadau. Wadau hao ni kina nani? Basi wadau hao ni wananchi, polisi, wakuu wa idara mbalimbali, TAKUKURU, watu hao wote kwa pamoja tukishirikiana katika kutoa huduma, basi tunatoa huduma hizi kwa wakati. Na vile vile sio tu kutoa huduma kwa wakati. Je, unajishughulisha ama unatoa katika wakati? Je, ina ufanisi? Maana unaweza ukasema kwamba unatoa tu huduma kwa wakati lakini bado haijakidhi vile vigezo, ili kupunguza zile changamoto maybe za rufaa kutoka mahakama ya juu kuja mahakama kuu, ama kutoka huko mahakama ya wilaya kwenda mahakama kuu. Kwa hiyo kila mtu inabidi ashiriki katika nafasi yake, akae afanye, kila mtu awe na pati yake, kwamba mahakama inafanya hivi, basi polisi ifanye hivi na mwananchi afanye hivi. Katika siku hii muhimu, ningeomba tu washauri wananchi wasiogope mahakama, wawe na imani na mahakama, kwani mahakama ni sehemu sahihi, ni chombo sahihi ambacho kinatoa haki kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Vile vile kwamba wito wangu kwa wananchi kwamba wasiogope mahakama, iwe sehemu yao salama, Wawe na imani ya mahakama, kwa sababu pale imani inapotoka juu ya mahakimu ama juu ya mahakama, basi wanahisi kwamba hawatendewi haki, ingawa pia wanatendewa haki. Wito wangu pia usiishie tu kwa wananchi, pia kwa waendesha mashtaka ambao pia wanaleta mashahidi, wale mashahidi kwamba wanapoletewa wito kwamba unatakiwa kufika mahakamani, basi wafike mahakamani. Wanaweza kuwa na sababu, lakini sababu nyingine pia zinachelewesha kwamba tusifike katika kikomo cha kutoa haki kwa wakati. Kwa kila mmoja ashiriki kwa nafsi yake ili wajibu huu wa kutoa haki kwa wakati uweze kufikiwa na tuweze kutimiza malengo ambayo yapo katika mpango mkakati wa mwaka huu wa mahakama. Karibuni sana, asante.